Yeah, kutokea makaburini hapa kuja kumwaga ndugu yetu Charming Charles, mmoja kati ya waigizaji ambao ametutoka. Tuko na JAFEE, ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anafanya kazi naye, so tunataka ashare mawili matatu kuhusiana na pigo hili la msiba wa Charming Charles. JAFEE, habari yako?
Freshi kama kawaida.
Unaendeleaje?
Poa tu tosha.
Pole sana kwa msiba.
Asante, asante.
Taarifa za kifo cha mwigizaji mwenzenu ulizipokeaje?
Ya, nilizipokea kwa masikitiko lakini sikuweza kuamini pale pale kwa sababu ni kama mtu umetumiwa hela kwenye simu ambao mtu umfahamu, lazima utauliza. Kwa hiyo mimi mwenyewe sikuweza kuuliza mpaka nilivyochunguza kweli, nikathibitisha kweli amelala rafiki yetu.
Kwa hiyo ina maana ulitumiwa message na mtu usiyemjua?
Hapana, post Instagram. Yeah.
Uliona post Instagram.
Yeah.
Baada ya kuna posti ukafanya?
Nikampigia mwanangu Kulia Boy, ya, nikamuuliza akaniambia ya kweli amelala. Sikuweza sana kuamini, nikamuuliza mwingine na wenyewe ni waigizaji pia, kweli ikathibitisha amelala rafiki yetu. Kwa hiyo nikawa nimeamini, nikauliza ni siku lini ya mazishi, basi nikaelekezwa.
Ulifanikiwa kujua ni kipi haswa ambacho kilimuua Charming Charles?
Hapa kwa maelezo aliyoniambia ni kwamba alitoka location pia akafika nyumbani akafariki. Sijajua zaidi kilichomuua ni nini. Nadhani tu ni mshtuko hivi.
Okay.
Yeah.
Baada ya kupokea taarifa na kuona kwamba ni kweli Charming amefariki, kipi ulichokifanya wewe kama mwigizaji mwenzie?
Kuja kumstiri rafiki yangu, ya kumuona, kutembelea familia yake, kuachia moyo hivyo.
Okay. Tunaona mmefurika wengi sana waigizaji hapa makaburini na nyumbani pia kuja kumwaga mwenzenu. Kuna utaratibu wowote labda mmeorganize kama waigizaji kuonana na familia ya Charming baada ya hii ceremony kwisha?
Bado, kwa sababu wote tumekutana kwa nia moja ya kuja kuzika. Nadhani kama tukitoka hapa ndo sisi ndo tutaenda kuongea sasa ni lini tutakuja kutembelea tena mara ya pili, tujue nini tunafanya kuisaidia familia yao. Yeah.
Umewahi kufanya kazi na Charming Charles enzi za uhai wake?
Hapana, mimi ni shabiki yake tu. Yeah.
Lakini mliwahi kuwa na ukaribu?
No, hivyo tu.
Kwa hiyo umekuja kwa sababu ya love tu na kuona ni mwanafamilia.
Yeah, ni mwanafamilia kwa sababu anafanya kitu ambacho mimi nakifanya.
Na labda ni kwa upande gani ambao Charming alikuwa anakuvutia zaidi, kwenye upande wa kutoa yale maneno yake ya kuinspire watu, aidha ilikuwa kwa upande wa uigizaji wa serious?
Ya, mimi kwa motivation zake alizokuwa akizitoa, yani anazitoa kimasiara, lakini ukizisikiliza kwa makini zinaingia moyoni. Kama alikuwa anaongea, yani anaongea ukweli kabisa, lakini kiuigizaji zaidi.
Kidesign kama hapa wameonekana TikTokers na waigizaji wa kisasa zaidi ndo wametokea, lakini wale wakongwe hawakuonekana. Unadhani kwa nini hawajaonekana wale wakongwe? Ni kwa sababu kwamba hawana hamzoeani nao au hawamjui Charming Charles?
Ya, nadhani ni hiyo sababu, nadhani ni moja kati ya hiyo sababu, kwa sababu hakujulikana kivyo, na unaona kwamba amefariki ndo Tanzania nzima imemfahamu.
Okay.
Ya.
Neno moja kwa vijana wenzako.
Neno moja kwamba tunaishi mara moja, kwa hiyo tuzichunge njia zetu, Mungu kwanza kwa kila kitu, kwa sababu hatuzijui siku zetu za kuishi ni ngapi hivyo.
Tumrudie Mungu sana basi, kwa sababu kifo tunatembea nacho na muda na saa yoyote tunaweza kufa. Yeah.
Charming kuna mengi ambayo umefanya naye, tunafahamu hata kwenye series yenu ile kwenye Best Friend. Binafsi ukiwa unamkumbuka Charming unamkumbuka hasa hasa kwenye kipengele gani?
Nakumbuka hata siku ambayo tunafanya ile video nikamwambia, da, mwanangu umeua sana, yani umetisha sana, umekamua sana. Nilimsifia sana hiyo siku. Kwa hiyo namna alivyoperform mwenyewe unaona ilikuwa ni shot moja tu. Na kurudia tena script alizosoma ikiwa location. Kwa hiyo namkumbuka kwa mengi sana. Yeah.
Ya labda Clam Vivo, mimi nitamani kujua majuzi tuliona, nilikuwa jana asubuhi nimeona umeposti kupitia ukurasa wako wa Instagram moja ya posti za watu ambao wanamiliki ma YouTube wakiwa wamekuzungumzia mambo fulani ambayo kwa upande wako wewe hayakukufurahisha. Labda ulipokeaje ule ujumbe na hadi sasa hivi hilo swala limefikia wapi?
Hilo swala limeshughulikiwa na hata hizo video zimefutwa. Yeah. Zimefutwa tayari.
Okay.
Wito wako ni upi kwa TikTokers au YouTubers wengine ambao mnakuwa mkishirikiana mara kwa mara?
Tupendane, tuwe na umoja kama hivi ambapo mtu linamkuta tatizo, kunakuwa na tatizo, tunajumuika kwa pamoja, hivyo tuwe na umoja tu.
Okay, wale ambao walianzisha labda huo uvumi wa kusema labda kuna masuala ya kafara na nini yametokea katika kifo cha Charming, kiupande wako wewe unawapa neno gani?
Mimi sitaki kuzungumzia kabisa, sitaki kuzungumzia.
Ila msiba wa Charming kwako umekuuma kiasi gani?
Kiasi kikubwa, kiasi ambacho siwezi kujielezea, kiasi kikubwa.
Okay. Unadhani kwa nini imekuuma kiasi kikubwa wakati Charming hajaigiza na wewe kwenye series nyingi, ndio bado mlikuwa mmeanza naye kazi, mlijuana before au ndio ulikuwa mwanzo wa kujuana naye na ukaona ni mtu poa sana?
Nimejuana naye muda kwa sababu nilikuwa nikienda kwa Steve nakutana naye, nikienda kwa Steve nakutana naye mara kadhaa. Kwa hiyo nimejuana naye muda, TikTok ameenda hivyo. Kwa hiyo nimejuana naye muda sana kiukweli. Yeah.
Okay. Hongera sana, hongera sana, labda tukupe pongezi kutokana na kazi ambayo unaifanya. Clam ni moja kati ya vijana ambao kwa sasa hivi East Africa kwa jumla unafanya vizuri sana kwenye upande wa series ambazo zinawekwa kwenye mtandao wa YouTube, unafanya vizuri sana. Unadhani siri ya mafanikio yako Clam ni nini haswa?
Ni kufanya tu kazi nzuri, kumwomba Mwenyezi Mungu basi. Yeah.
Okay. Unawaambiaje wale ambao wanasema kwamba Clam anakuja kuchukua nafasi ya marehemu Steven Jazz Kanumba?
Yeah. Kila mtu ana mtazamo wake, kwa hiyo kama wao wametazama hivyo ni sawa, kwa sababu ni shabiki, huwezi kumpangia yeye aone kwa muonekano fulani.
Lakini ilikuwa ndoto yako labda uje ufike kwenye viwango vya Kanumba na kupita?
Kila mmoja ukiwa unafanya sanaa lazima uwe na malengo hayo, uwe kubwa zaidi na zaidi.
Okay. Moja ya vitu ambavyo watu wanajiuliza sana ni kwamba Clam unafanya movie kali sana, lakini sasa huwashirikishi wale waigizaji ambao labda watu wangetazamia kuwaona kwamba waishia kuwa na majina makubwa kwenye industry. Wewe unaigiza na watu ambao ni wapya, lakini unafanya movie ambazo ni kali kali kweli kweli. Hivi unapata ukali gani wa kufanya hichi na kuweza kufika ile sehemu ambayo wewe unatarajia au unapenda ifike?
Mimi nashirikisha watu, ukiangalia kuna kina Dude hivyo tunashirikisha hivyo, lakini si labda sio yule ambao watu wao wanamkusudia, wamemkusudia mtu mwingine anamuona Dude hivyo, lakini tunashirikisha watu.
Okay. Unakuwa ukitumia gharama kubwa kwa sababu movie zako unaigiza katika uhalisia. Nimeona movie yako moja ambayo ilikuwa ni series iliyoisha majuzi inaitwa Big Boss. Naona kabisa ulikuwa unawekeza mpunga, mnaenda hadi Yechi na nini na nini. Unadhani hizi pesa zako zinarudi kupitia tu YouTube?
Yeah, zinarudi, zingekuwa zirudi tusingekeza, zinarudi, pesa zinarudi, na ndio maana tunafanya uwekezaji ili mradi kazi ziweze kwenda mbali na mbali zaidi.
Okay. Nowadays umekuwa ukifanya sana zile serious movies. Vipi upande wa uchekeshaji, umeacha huko au imekuwaje?
Sijaacha uchekeshaji, kwa hiyo uchekeshaji natoa viclip tu vya Instagram.
Okay. Neno moja kwa mashabiki zako Clam.
Neno moja, wasiache kunisupport, wasupport kazi nzuri hivyo.
Okay. Mimi.